Clients.
Serikali imewapa mwezi mmoja Wakenya wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii na mradi wa Inua Jamii kwa jumla kujisajili au kusajili namba zao kwenye huduma za MPESA iwapo wanataka kunufaika kutokana na mpango huo. Akizungumza jijini Nairobi hii leo, katibu katika Wizara ya Leba na Maslahi ya Jamii Joseph Matori ametaka makundi hayo kuhakikisha kuwa yamejisajili ili wapokee msaada huo. Matori pia alisisitiza kuwa hii ndiyo mara ya mwisho kuwapa msaada bila MPESA. Serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa manufaa yao. Makundi hayo ni pamoja na mayatima, wakongwe na wanaoishi na ulemavu.
The payment commences today on the 7th of February 2024. Following a presidential directive, Inua Jamii beneficiaries will be receiving their stipends through MPESA. I want to stress here that we have since moved to digital platform or in releasing the MPESA, in releasing the Inua Jamii program. This will start with orphans and vulnerable children, what we call popularly known as OVC, and persons with severe disabilities. However, we note that there are around 100,000 beneficiaries who have not enrolled through a *222 222 hash. These caregivers will be paid through the bank account for the last time, and they have only this month to enroll to the MPESA payment.
Kwa upande mwingine, serikali ya kaunti ya Kericho kwa ushirikiano na shirika